Manifesto yake kwenye hafla ambayo ilifanyika katika eneo bunge la Teso Kaskazini. Kwingineko katika kaunti ya Taita Taveta, mgombeaji ugavana kupitia Jubilee Dan Mwazo amepigwa jeki baada ya walimu kutoka kaunti hiyo kuahidi kumuunga mkono.
Paul Otuoma ameapa kumtia skuli ya siasa mpinzani wake mkuu kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Busia, Sospeter Ojaamong. Akizungumza baada ya kuzindua manifesto yake, Otuoma na mgombea mwenza wake Solomon Abwaku wanasema mbinu thabiti zipo kumbwaga Ojaamong na wawaniaji wengine kwenye kinyang'anyiro hicho.
Hatutaki kuona kama hospitali ya Busia ambaye ndio referral hospital ati inanuka. Ukienda huko unaenda kifo badala ya kupona. Hiyo ndio vitu sisi nataka kuangalia. Kama ni ukulima, hatutaki tu kusema ati tumenunua tingatinga. Sisi tunataka kuona kwamba tulikuwa tunatoa magunia 20 ya mahindi, sasa sisi natoa magunia 30. Ama nilikuwa natoa gunia moja, sasa mimi natoa gunia 10. Na mimi niko na chakula.
Otuoma na Abwaku wanasema lengo lao kuu litakuwa kufanikisha ugatuzi kwa kuhakikisha maendeleo na uboreshaji wa huduma, ikiwemo kuzifufua sekta na huduma zilizokuwa zimesambaratika chini ya uongozi wa gavana wa sasa Sospeter Ojaamong.
Ndugu yetu baada ya sisi kumpa ile kiti, badala ya yeye kuona kwamba ni jukumu kubwa tumempa kama the founding father of Busia County, ndugu yetu naye akasaliti ile kiapo ambaye alikula. Kwa sababu ile kiapo tulikula, tulisema tutatumikia watu wa Busia kwa roho moja na nguvu zangu zote, na ukasema Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pesa ambayo ilikuwa inatakikana iimarishe ukulima, kilimo katika sehemu hii, kwa kuletea wakulima mbolea, kwa kuwapatia mbegu ambayo inafaa, hiyo yote imeingia kwa mfuko ya watu wachache. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba ikiwa tutatembea pamoja, mtupatie nafasi hii ya kuongoza hii kaunti, kitu cha kwanza tutaenda tuzuie uwizi ya pesa ya kaunti.
Na katika kaunti ya Tana River, wawaniaji wawili wakuu wa ugavana Hussein Dhado na Danson Mungatana walijumuika pamoja na kuahidi kwamba watadumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu.
Party msiweke siri, mnasema Ibrahim Sane.
Gavana Dhado anakitetea kiti chake kupitia chama cha Jubilee, naye Mungatana akigombea kupitia chama cha Kenya Patriotic Party. Na licha ya ushindani na uhasama mkubwa wa siasa uliopo baina ya Dhado na Mungatana, wawili hao waliziweka kando tofauti zao kwa kutia mkataba wa kudumisha amani msimu wa uchaguzi.
Mimi na Huseni tunatembea pamoja, tunakunywa chai pamoja, wewe utakosana kwa nini? Raila na Uhuru Kenyatta wanasalimiana, wanakunywa chai pamoja, wewe utakosana kwa nini? Basi kura ikuwe ni kura ya amani, ni kitu tutafanya siku moja, kisha tutarudi maisha yetu ya kawaida.
Amani hii imekithiri miaka hii 4.5. Tunaomba iendelee miaka mingine 5, halafu tutakuwa tumezoea kukaa na amani. Ajabu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wakati uchaguzi inakaribia zamani, Tana River inahesabiwa sehemu ambayo inangojewa ifanye matatizo, iwe na watu kupigana. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa hotspots, sehemu joto. Lakini kwa mara ya kwanza kwa historia ya Tana River,
Hatimaye katika kaunti ya Taita Taveta, juhudi za mgombeaji ugavana wa Jubilee Dan Mwazo kutaka kumbwaga John Mruttu zilipigwa jeki baada ya baadhi ya walimu kutoka kaunti hiyo kutangaza kumuunga mkono. Mwazo hata hivyo amejitetea dhidi ya shutuma kwamba amewasaliti watu wa Taita Taveta kwa kujiunga na Jubilee kwa misingi kwamba Jubilee ni chombo tu cha kumfikisha atakako kuwasili.
Watu wajue kwamba Dan Mwazo aliyekuwa ODM ni yule yule kitabia, kisura na umbo na maneno. Dan Mwazo ni yule yule yako Jubilee. Jubilee ni nguo nimeivaa, nilikuwa navaa jazi nyingine. Hata wacheza mpira alikuwa Arsenal akahama akaenda Man U, kuna utata, si inakubaliwa?
Shadrack Miti, KTN News.
Na Jaji Mkuu David Maraga amesema idara ya